Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wa Faraja TV Online. Kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok na X, tukipatikana kama Faraja TV Online. Hapa YouTube tupo kama Faraja TV Online. Unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare na kucomment, lakini pia usisahau kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari mpya kila tunapokuwa tumezichapisha. Leo nikukaribishe na nikualike kwa wasaa mwingine kwenye the episode ambayo huwa inaruka kila siku za Jumatatu hapa Faraja TV Online. Mimi naitwa Kiraka na leo nataka nikupe simulizi moja nzuri sana na ya kustajabisha. Hii leo naikabidhi jina la The Miracle of the Sun, yani muujiza wa jua. Hii ilikuwa ni tarehe 13 Oktoba mwaka 1917. Ilikuwaje na kwa nini ikaitwa The Miracle of the Sun? Stori nzima leo nitakupatia. Kikubwa ni wewe kuungana nami mpaka tamati. Ilikuwa tarehe 17 Oktoba mwaka 1917 ambapo maelfu ya watu, takriban watu 70,000 walishuhudia jua likifanya kitu kisicho cha kawaida. Waliweza kuliangalia kwa takriban dakika 15 bila kuumia macho. Waliokuwa wanaliona walisema lilikuwa linatoa mwanga kwa rangi tofauti tofauti. Pia lilionekana kama linazunguka huku likionekana kuisogelea dunia na baadaye likarudi katika umbali wake wa kawaida. Sasa je, ilikuwaje takriban watu 70,000 wakusanyike siku hiyo kuliangalia jua? Kitu kilianzia kwa watoto watatu ambao watoto hao wote ni watoto wa familia moja. Alikuwepo Jacinta Marto, lakini pia alikuwepo Francisco Marto na binamu yao ambaye aliitwa Lucia dos Santos. Hawa watoto ni ndugu, ambako Jacinta alikuwa na umri wa miaka 7, kaka yake Francisco alikuwa na umri wa miaka 9 na binamu yao Lucia alikuwa na umri wa miaka 10. Siku moja walipokuwa wanachunga, ilikuwa tarehe 13 Mei mwaka 1917, waliona kitu kilichokuwa kinawashangaza ama kilichowashangaza kwa mshangao mkubwa sana. Lucia akawaambia wenzake wasiende kutangaza wakirudi nyumbani. Walipofika nyumbani, yule mdogo wa kuitwa Jacinta akashindwa kukaa kimya na akamwambia mama yake kwamba leo tulivyokuwa tunachunga tulimuona bibi mzuri, anang'aa, mzuri, amevaa nguo nyeupe, ametuambia tuwe tunasali rozari na atakuwa anakuja kila mwezi. Kama ilivyokuwa kawaida, ilikuwa ni kitu ambacho hakiingia akilini unapoambiwa habari kama hiyo, na ikizingatiwa ni watoto ndio wanaoleta hadithi hizo, mama yao aliwapuuza. Ingine 13 ilikuwa ni Juni mwaka 1917, wakaenda pale pale kama walivyoambiwa na yule bibi yao waliomuona siku ile, ama wengi wakimtaja kama ni Bikira Maria. Akawatokea tena kama alivyowaahidi waje siku hiyo. Hiyo siku akawaonyesha maono jinsi jehanamu palivyo. Akaahidi kuwachukua wale ndugu wawili, Jacinta na Francisco Marto. Wote wawili walifariki miaka miwili baadaye. Akamwambia Lucia atabaki duniani muda mrefu ili kusambaza ujumbe wake, na Lucia aliishi mpaka mwaka 2005. Hizi habari zilivyozidi kusambaa, hawa watoto wakapata umaarufu zaidi na upinzani pia na vitisho kutoka kwa wasioamini. Tarehe 13 Julai mwaka 1917, Bikira Maria akawatokea tena. Hii siku akawaambia kuhusu vita ya kwanza ya dunia na kuwaambia wasali zaidi rozari kuombea amani, na vita ya kwanza itaisha muda sio mrefu. Na ikumbukwe kipindi hicho vita ya kwanza ya dunia ilikuwa ikiendelea, yani mwaka 1917, ambapo ilikuja kumalizika miaka miwili baadaye. Pia akawaambia watu wasipomrudia Mungu itatokea vita kubwa zaidi, na vita hiyo ilikuwa ndio ile vita ya pili ya dunia ambayo pia kabla haijaanza dunia ilipewa ishara. Tarehe 13 Agosti mwaka 1917 walikuwa gerezani, na siku hiyo walifungwa ili wahojiwe kwa sababu habari hizo zilisambaa mno. Kwa hiyo waliwekwa ndani kwa muda wakiwa wanahojiwa. Tarehe 13 Septemba mwaka 1917, siku hiyo watu wengi waliwafuata ili na wao wakamuone Bikira Maria atakapokuwa amewatokea. Lakini Bikira Maria alikuwa anaonekana na wale watoto watatu, wengi wao hawakuweza kumuona. Bikira Maria akaahidi kujidhihirisha kwa watu wote mwezi ujao, yani tarehe 13 Oktoba mwaka 1917.
Kwa miezi hiyo mitano, habari zilikuwa zimekwisha sambaa sana, na watu wa karibu na wengine wa mbali walikuja ili kuisubiri tarehe 13 mwezi wa 10. Tarehe 13 mwezi wa 10 ikatimia. Zaidi ya watu 70,000 walikusanyika wakimsubiri Bikira Maria. Wakaanza kushuhudia jua likifanya mambo yasiyo ya kawaida. Yalikuwa ni mambo gani hayo? Nikukumbushe tu kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter, X na TikTok. Kote huko tunafahamika kama Faraja TV Online. Lakini pia YouTube unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare na ukacomment. Lakini pia usisahau kuweka notification on. Hii ni Faraja TV. Mimi ni Kiraka. Tuendelea na simulizi yetu ambako tarehe 13 Oktoba mwaka 1917, baada ya watu zaidi ya 70,000 kukusanyika wakimsubiri kumuona Bikira Maria kwa mujibu wa maneno ya wale watoto ambao walikuwa wakimuona toka siku ya kwanza, sasa jua lilikuwa likifanya mambo ya ajabu. Yaani jua lilishuhudiwa kwa takriban dakika 15 likizunguka, likitoa miale ya rangi tofauti, likishuka kuikaribia dunia na baadaye kurudi ilipokuwa. Muda wote huo watu waliweza kuliangalia bila kuumia macho. Kushuhudiwa huko na maelfu ya watu kukafanya tukio hilo lijulikane kwa kasi zaidi dunia nzima. Aprili 4 mwaka 1919, Francisco Marto alifariki dunia, lakini pia Februari 20 mwaka 1920 Jacinta Marto alifariki pia naye dunia. Na ikumbukwe walikwisha kupewa ahadi na Bikira Maria kwamba atawachukua na binamu yao Lucia dos Santos atabaki kwa ajili ya kuendelea kuisambaza habari hizo duniani. Mwaka 1930, baada ya tafiti za kanisa Katoliki, kanisa likautambua rasmi huo muujiza na kuanza harakati za kuwatangaza Jacinta na Francisco kuwa watakatifu. Mwaka 1938 Januari 25 hadi 26, jua lilikuwa likitoa rangi ya tofauti, ama wao waliita Aurora Borealis, kitu kilichoibua hofu kwa watu wengi sana siku mbili mfululizo. Mwaka 1939 vita ya pili ya dunia ikaanza. Wakakumbuka ule mwanga wa jua ulikuwa ni ishara walioambiwa watapewa kwamba hii ni vita ya pili, na vita ya pili ilikuwa ni kubwa na ikahusisha hadi matumizi ya mabomu ya atomic yaliyolipua maeneo kama Hiroshima na Nagasaki kule nchini Japan. Baada ya kanisa kuwatambua, Septemba 12 mwaka 1951, walitaka kuhamisha mabaki ya mili yao kwenda kuizika upya kanisani. Waliikuta mili yao ipo vile vile kama ilivyozikwa miaka 32 iliyopita na ilikuwa haijaharibika kabisa. Lucia dos Santos alifariki Februari 13 mwaka 2005, na muujiza wa jua ndio muujiza ulioshuhudiwa na watu wengi zaidi, takriban ya watu 70,000 mpaka 100,000 wanakadiriwa kushuhudia muujiza huo kwa siku hiyo. Ilishuhudiwa na watu mbalimbali, ikishuhudiwa pia na waandishi wa habari na watu wasioamini na wanaoamini pia. Umebaki kuwa muujiza ambao umeripotiwa mara nyingi zaidi ulimwenguni. Hii ni Faraja TV Online. Tuko YouTube kama Faraja TV Online, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na X, kote kama Faraja TV Online. Tufuatilie. Mimi naitwa Kiraka na hii ni The Episode.